Ambapo sasa tunaambiwa licha ya kauli ya viongozi wa manispaa Ilala kukinzana juu ya wafanyabiashara walio kwenye maeneo yasiyo rasmi kuhamia katika masoko yaliyotengwa, baadhi ya wafanyabiashara hao wameonekana kutii amri na hivyo kufikia hatua na kufika katika maeneo waliopangiwa na kuendelea na zoezi la upimaji wa maeneo.
Changamoto zilizoko hapa tunaona kama hivi sasa asubuhi tumefika mpaka hivi sasa vyoo vilikuwa havijakamilika, na hata tumeambiwa kwamba wanapima, lakini mpaka hivi sasa bado hawajamaliza kupima. Wafanyabiashara tumefika kuanzia asubuhi, lakini wa viongozi walifika na wao wamesema kwamba tuondoke, tusubirie mpaka watakapomaliza kupima, tutapewa taarifa kwamba vipimo vitakuwa vimeshakamilika, wafanyabiashara tufike wote.
Naona kama process itafanyika vizuri, itakuwa kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu tofauti na barabarani na tofauti na soko. Na maana buku za kufukuzwa na wale wagambo kutakuwa hakuna. Kama zoezi litakwenda vizuri na watu walengwa wote watapata sehemu.
Sisi hatuwezi tukapinga kwa uamuzi waliotumia serikali kutuletea huku, ila kikubwa tunachokiomba huku watuboreshee, kutuboreshea kama mfano huku si tuko nyuma, basi iwe zile daladala ambazo zinazo kama mfano Banana, watu wa Banana wanakuja huku, lakini Banana kuna daladala ambazo zinaenda Kivule, Machimbo, basi zile daladala ziwepo, usafiri huo unapatikana hapa.
Mwenyekiti kamati ya muda ya soko la Tabata Muslim anaiomba serikali kuboresha miundombinu ya soko ikiwemo vyoo pamoja na kuwasaidia kuondoa magari yanayoegeshwa katika eneo ambalo linatakiwa kutumika kwa bidhaa za jumla.
Lakini bahati mbaya kwenye soko letu hili hakuna miundombinu mizuri. Ndio maana mnaweza mkaona mmetukuta pale tuna kazi moja ya kuwapanga wafanyabiashara wetu. Hata hivyo ramani husika ambayo ilikusudiwa kuwepo mpaka sasa sisi hatujaipata.
Nao wangetusaidia. Kwa mfano ruti za magari zikianzia hapa, kwa mfano ruti inayokwenda Kinyerezi sasa hivi inaanzia hapa Tabata Bima. Ile ingekuwa ni vizuri tu ingesogezwa kutoka hapa, ni karibu tu, ikaanzia hapa, ingekuwa inashawishi watu wengi wanapokuja kupanda basi wakalijua soko.
Mabanda tumejenga sisi wenyewe. Leo hii unaambiwa uende ukakae sehemu ambapo ni pawazi kama uwanja ambapo haina hata kibanda. Tutaenda kukaa vipi?
Kamera ya Channel 10 imefika katika soko la Kariakoo ambako shughuli za biashara zimeendelea kama kawaida katika mitaa mbalimbali, tofauti na agizo lililotolewa na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala la kuwataka kuondoka katika mitaa hiyo mapema leo. Hili ni soko la Tabata Muslim jijini Dar es Salaam ambapo wafanyabiashara 650 wanatarajia kuungana na wafanyabiashara 160 ambao wako katika soko hili na kuendelea na biashara zao. Changamoto ni ile ile, uboreshaji wa miundombinu, huku wakilalamikia soko hili kutojulikana na watu mbalimbali. Lakini kubwa zaidi, masoko yote mawili ya Tabata Muslim na lile la Ukonga Magereza wanaomba mabasi yaelekezwe maeneo haya ili kutoa fursa kwa wapita njia na wale wanaotumia mabasi hayo kupata bidhaa mbalimbali kutoka katika masoko haya. Nikiripoti kutoka hapa Tabata Muslim jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Na sakata.